Ametumwa na Mungu kwa ajili ya kukomboa mataifa kwa njia ya kuvunja madhabahu za kimila pamoja na koo mbalimbali. Mtume GK Mwansasu kutoka Hosanna Ministry of All Nations. Homina.
Tunda la Roho, tunda la Roho. Upendo ni maisha, watu wa Mungu, na maisha ni upendo. Mungu tuliye naye, yeye ni neno, watu wa Mungu, yeye ni Roho. Tunampata kwa imani. Sawa, watu wa Mungu. Kwa hiyo tuongeze kuwa na imani. Imani ikijengeka ndani mwetu, kuna kitu kikubwa kitatokea kutokana na ibada tulizo nazo. Mungu ni roho na shetani ni roho. Hizi ni falme mbili zinazoshindana. Kwa hiyo kama ni falme mbili zinazoshindana, utambue kwamba tuko vitani. Na kama tuko vitani, silaha tunazotumia ni neno. Ukitambua na ukafahamu hivyo kwamba silaha tunayotumia ni neno, kwa hiyo unapofika wakati wa neno, zingatia sana, mtu wa Mungu. Sawa, watu wa Mungu. Hatuna dawa nyingine kwenye hii madhabahu zaidi ya neno. Kwa hiyo neno la Mungu ni dawa. Neno la Mungu ni uzima. Neno la Mungu ni uhai. Kwa hiyo uhai wetu upo kwenye neno. Tukizingatia hilo, tutavuka hapa tulipo. Injili niliyotumwa nayo, narudia tena, ni vita. Na hii vita, watu wa Mungu, iko kwenye ulimwengu wa roho. Silaha pekee tunayotumia ni neno. Kwa hiyo ukimtaka Mungu wa Homina unampata kwenye neno. Ukitaka usikie sauti ya huyu Mungu wa Homina ni kwenye neno. Kwa hiyo Mungu wa Homina tunamsikia kwa kupitia neno. Ondoka mwilini, rejea rohoni. Kwa hiyo hakuna vita iliyo kubwa zaidi ya pale unapokuwa ni wakati wa kutafakari neno. Kwa hiyo huu wakati una vita kwetu. Kuna watu utakuta unasinzia, kuna nguvu inaweza kukujia tu ambayo si sahihi kukuondoa tu kwenye uwepo. Kwa kuwa shetani anajua kwamba yeye tunampiga kwa kupitia neno. Kwa hiyo injili hii, watu wa Mungu, inaongozwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, watu wa Mungu, anakaa palipo patakatifu. Tujitahidi sana kutembea kwenye utakatifu. Ndio silaha pekee. Kama umeamua kubadilika, manake kama umeamua kuachana na udini, umeamua kupokea uokovu, yani kumpokea Kristo, Kubadilika. Wala usione aibu, wala usione haya. Huwezi ukajiita umeokoka kama ulikuwa sio mtenda dhambi. Kuwache waseme. Ukiamini kuwa Yesu ni Masia, kuwa Yesu ni Kristo, kuwa ni mwana wa Mungu, kuwa alikufa, akazikwa, akaenda kuzimu, akanyang'anya funguo na mamlaka, siku ya tatu akafufuka. Ukiweza kubeba hiyo imani, wewe ni taifa jipya la Mungu. Kwa hiyo Mungu aliamua kutengeneza taifa lake jipya kwa njia ya imani, kwa njia ya mabadiliko. Hili unapopata fursa ya kumpokea mwanaye na kumwamini, wewe unahesabika ni taifa jipya la Mungu. Yaani ukijenga hiyo imani tu, Mungu anatajwa sehemu nyingi sana, lakini tunachopishana ni imani. Kweli unaamini kwamba huyu Yesu tunayemhubiria ndiye Masia, ndiye Kristo, kwamba ni mwana wa Mungu? Kweli unaamini? Hapo ndipo ulipo mtihani. Kwa hata wana wa Israeli, wale Wayahudi walimuua Yesu ni kwa sababu hawakuamini kwamba yule mnenaji ndiye aliyeahidiwa kuwa ni Masia, kuwa ni Kristo, kuwa ni mwana wa Mungu. Ndio maana ukifuatilia maandiko wanaambia sisi hatukuui kwa sababu ya miujiza yote. Sisi wewe tunakuua ni kwa sababu unasema wewe ni mwana wa nani? Wa Mungu. Kwa yeye aliposema ni kweli ni mwana wa Mungu, wao hawakuamini. Kwa hiyo kama hawakuamini waliondolewa, wao sio taifa la wana wa nani? Wa Israeli. Mmenielewa watu wa Mungu? Mmenielewa? Nimeambiwa niseme, nimeambiwa nifundishe zaidi ya miaka 2000. Mimi ni mtume. Kwa ninapopewa ujumbe, ni ujumbe ambao unafanya kutubadilisha kwa hizi nyakati. Kwa hiyo ili uhesabike kuwa wewe ni mwana wa Israeli, upo kwenye taifa la wana wa Israeli, taifa lenye takatifu, ni wewe ambao umebeba imani ya kumwamini Yesu kuwa ni mwana wa Mungu. Manake nguvu nzima na ibada nzima ambayo itasimama mbele yako ni ile inaongozwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo taifa jipya la Mungu, taifa jipya la wana wa Israeli, yani yule Yakobo duniani, ni wale walioamini kuwa Yesu ni Masia. Hapa naomba umakini sana. Ni miaka mingi neno Israeli, taifa la wana wa Israeli limetamkwa miaka mingi sana, lakini lilikuwa bado halijaeleweka. Mimi nimetumwa nikufundishe hivyo. Amini, anayenena si mie, ni Kristo aliye ndani mwangu, ambaye hawa wana wa Israeli ambao Wayahudi walimkataa ndiye anayenena mbele yako. Kwa hiyo katika Agano Jipya, wana wa Israeli, Yakobo, uzao uliobarikiwa wenye agano rasmi na Mungu duniani, ni taifa jipya la Mungu la wana wa Israeli, yani Yakobo duniani. Ni wale, hapo ndo pa msingi, wale waliomwamini, walioamini kuwa Yesu ni Masia, walioamini kuwa Yesu ni Masia, kwa sababu neno Masia ni Kristo, na neno Kristo ni ahadi ya Mungu ambao waliahidiwa wana wa Israeli kwamba wataletewa mkombozi wao. Kwa huyu Yesu alivyokuja akajiita Masia, akaonekana ni Kristo, wana wa Israeli kama kizazi kule walimkataa na ndio waliomuua. Manake wao Kuna Kristo wanaomsubiri. Umenielewa? Maanake lile agano ambao waliling'ang'ania, agano la kale, katika agano jipya wao hawamo. Kwa ili wawemo kwenye agano jipya, hakika lazima wamkiri Yesu, waamini kwa huyu Yesu tunayemhubiria ndiye Masia, ndiye Kristo. Na yoyote mwenye hiyo imani, hakika katika maisha yake na ibada zake wanaongozwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo uamini wako, kama una uhakika unaongozwa na nguvu ya Roho Mtakatifu, wewe ni mwana wa Israeli. Wewe ni taifa jipya. Na hili taifa jipya limeanza baada ya agano jipya, baada ya kufufuka nani? Kristo. Mwenelewa watu wa Mungu. Kwa hiyo taifa jipya la Mungu la wana wa Israeli, yani yule Yakobo mabano duniani, ni wale walioamini kuwa Yesu ni Masia, kuwa Yesu ni Kristo, kwamba kweli wanaamini kwamba alikufa na akafufuka. Hao watu, hao Waisraeli wanaongozwa na nguvu ya nani? Ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo sisi katika uokovu tuliopokea duniani ni taifa jipya la nani? La Mungu. Manake kwa ufupi sisi ni wana wa nani? Wa Israeli. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Miaka mingi sana tumepotoshwa, ila kwa sababu ni Njombe na madhabahu inaitwa Homina na mtume mwenyewe ni wa kawaida, watu watabisha, lakini mimi Mungu amenituma niwafundishe hivyo, niwaambie hivyo. Taifa takatifu ambalo Mungu anaendelea kulihudumia na anategemea kulipa maisha ambayo ni ya yeye katika kiti cha enzi ni wale walioamini kuwa Yesu ni nani? Ni Masia, kuwa Yesu ni Kristo. Wale ambao wanaongozwa na nguvu ya nani? Ya Roho Mtakatifu. Katikati yao waaminio, akili zetu hazina nafasi. Sawa wa Mungu. Manake theolojia mara hapo haipo. Tukibaki kwenye agano la kale na bila kuwa na imani, tutabaki vile vile kwamba Israeli ni ile ile, sio Israeli. Ile ni Israeli kama nchi tu, lakini Israeli halisi ya wana wa Israeli ambao Mungu alitengeneza kizazi kipya kwa kupitia mwanaye ni wale wanaomkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi. Maanake maisha yao yote wanategemea nguvu ya nani? Ya Roho Mtakatifu. Hao ndio wanaoitwa wana wa nani? Wa Israeli. Ni taifa takatifu na ni taifa jipya ambalo Mungu sasa baada ya kutoka Edeni sasa analihudumia katika mbaraka wote. Haleluya. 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 Lakini tukibaki kwamba kwa sababu palikuwa ndo hapa, Mungu alisema hapa, mnachelewa. Nanielewa? Wana wa Israeli duniani ni wale waliomkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Wanaoamini. Hao ndo wana wa nani? Ni taifa jipya lililotengenezwa na nani? Na Mungu, linaongozwa na nguvu ya nani? Ya Roho Mtakatifu. Ukimwita Mungu utamuona Mungu akijifunua kwako. Manake ule mbaraka wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo utaona ukimiminika. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Ndio maana tunatamka mara hapa tunaponya. Sasa ambao hawaamini katika ile andiko tuone kama wanaponya. Huo ndio mtihani. Mungu amesema niwafundishe hivyo. Kwa hiyo taifa jipya, watu wa Mungu hapa duniani la wana wa Israeli, yani kini cha Yakobo duniani ni wale walioamini kuwa Yesu ni Masia, kuwa Yesu ni Kristo, kuwa alikufa na akafufuka. Hawa watu siku zote, ili taifa siku zote linaongozwa na nguvu ya nani? Ya Roho Mtakatifu. Naomba ujue hivyo kuanzia leo. Sawa watu wa Mungu? Mungu amesema nilete ujumbe. Huu ujumbe ni muhimu sana. Maanake hizi nyakati Mungu anataka kujifunua. Maana kila watu utasikia Mungu, Mungu wa Israeli yupi? Ndipo tulipofikia. Ndio maana mlikuta kuna nyakati mnaposema Mungu wa Homina watu wanainuka. Kwa nini usemi Mungu wa Israeli? Israeli yupi? Wamezoea. Wamezoea. Unajua shetani jeuri sana. Shetani yeye anavuruga na akichukua ufahamu wa watu duniani, hakika anawabakiza pale pale, matokeo hakuna. Matokeo hakuna.
Kwa ufupi tu Mungu amesema niwaambie. Kwa hata ile vita mnayoona inaendelea kule haituhusu sisi. Sitaacha mwezi mzima kusema. Mungu amesema niseme kwa sababu ni wakati. Mmenielewa? Na huu ni wakati umefika. Kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri kuwa Yesu ni nani? Saizi hata wenzetu Waislamu wanasimama wanamuelezea Yesu saizi. Haleluya. Lakini watu hawajui. Leo hii wanaanza kusikia Waislamu wakisimama kwenye midaharo wakimnadi Yesu. Hawajui ibada ilifanyika wapi. Watu hawajui tumefanya kazi, watu wa Mungu. Haleluya. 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 Nawapa ukweli, watu hawatatambua, hawatajua. Lakini leo Waislamu wanasimama. Huu ni ujumbe unaruka. Wanasimama. Kama mimi muongo si wawachunguze. Leo Waislamu wanasimama, anashika maiki. Tena anatamka kabisa, hakuna mwanamke bora duniani, hata Qur'ani imesema kama Mariamu aliyemzaa Yesu. Yesu ni Mungu. Wanasema leo hii wameanza. Ni ushindi, lakini watu hawawezi kujua. Hiyo vita ilikuwa inapiganiwa madhabahu gani? Watu hawawezi kujua. Watu hawawezi kujua. Kwa hiyo watu wa Mungu tuna ushindi. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ile vita inayoendelea kule inaashiria wakati. Mungu wa kweli mwenye taifa halisi hana dini. Hana nini? Hana dini, hana dini. Yaani washuhudia watu wa Mungu, yaani Waislamu kabisa anashika na maiki. Yesu alizaliwa na Mungu. Wanasema.
Amina.
Wanasema wala tumuunyi maneno.
Amina.
Nasikia wala tumuunyi kwa sababu hili ni anga tayari, ni wakati umefanyaje?
Umefika.
Wala tuhubiri injili hii kwa maslahi ya mtu fulani. Hapana.
Amina.
Kristo aliyoko Homina hana dini.
Amina.
Tulifanya ibada toka mwezi wa 8, leo imeanza majibu yake. Haleluya. Kwa hiyo dunia nzima itambue kwamba taifa jipya la Mungu la wana wa Israeli, yani Yakobo, duniani ni wale walioamini kuwa Yesu ni Masia. Hilo ndio taifa jipya ambalo Mungu aliliandaa, ambalo Mungu amelisemea 99% na 100 kwenye maandiko. Kwa nini liko kwa namna hiyo? Ibada zake ni za rohoni. Wale ambao wako mwilini hawatatambua, wataanza kuiongelea ile Israeli. Mnanielewa watu wa Mungu? Mnanielewa? Wayahudi walishamkataa neema, walifanyaje? Waliikataa. Mungu akaidhinisha wana wa Israeli halisi ni wale watakaobeba hii imani. Mnanielewa watu wa Mungu? Kwa hiyo ibada zetu zenye baraka, zenye nguvu pure kutoka kwa Ibrahimu, Isaka na Yakobo ni za kwetu wote kwa huu wasaa ambao hatuna nini? Hatuna dini. Naomba ulichukue hilo, ukishalibeba hilo, hakika maombi yako yatakuwa na majibu. Haleluya.
Amina.
Haleluya. Kwa hiyo nakushauri wewe ambao umeiamini Homina, ile vita wala usiifuatilie.
Amina.
Na kama utaiangalia, utaisikiliza, isikilize, kwa sababu vyombo vya habari vipo unasikiliza.
Amina.
Lakini ile vita haikuhusu. Ila wekana utayari. Tayari mmiliki ambaye anayekumiliki ndo wakati umefika kuja kwako. Haleluya. Haleluya. Maana ile nguvu halisi sasa ambayo Mungu aliitegemea na aliiandaa ndio wakati inaanza kujifunua. Haleluya. Sasa hivi ndio wakati wa kuchambua. Sasa hivi ndio wakati. Hata tungehubiri si msalaba msalaba. Msalaba lazima uwe na nini? Na majibu. Mungu bajeti yake imeshaandaliwa kwa walio wake. Watu wa Mungu, ujumbe tulionao leo unasema maisha mapya ya ndoa. Vipi? Maisha mapya
ya ndoa.
Mnataka
Ndio.
kuyajua?
Ndio.
Nimeambiwa leo niwafundishe. Wangapi hamtaki kujua maisha mapya ya ndoa yakoje? Ule ujumbe tulionao, andika.
Huu ujumbe utakusaidia wewe leo, kesho, kesho kutwa, unavyokuwa, utakavyokuja. Unasikia, hili ndio taifa jipya sasa. Linatakiwa limuishi Mungu mwenye majibu kwa namna gani? Ndoa ni taasisi iliyoandaliwa na Mungu. Tunakutanishwa kwa kusudi. Kwa hayo maisha yanatakiwa yaweje? Manake Mungu ameonekana anashindwa kujifunua katikati ya taifa lake jipya la waliookoka. Ni kwa sababu ya mapungufu. Kwa sababu ya mapungufu. Maisha mapya ya wanandoa. Wanandoa mpo? Wanandoa mpo? Tupo. Wachache sana wanandoa hii madhabahu. Hebu nyosheni mikono tu. Msimamizi wa huduma?
Sio mwanandoa.
Sijawaona mlionyosha. Siogope, nyosheni. Kuna kitu Mungu anataka atende. Ili ndio bora unyoshi. Wagalatia 5:22 hadi 26. Tunataka tujue hao wanandoa wanataka kuishi maisha ya namna gani kwenye hili taifa jipya la Mungu. Hawa wana wa Israeli wanandoa wanaomtegemea Kristo, wanaongozwa na nguvu ya Roho Mtakatifu, maisha yao yanatakiwa yawe na muonekano wa namna gani? Wengine wamechukia. Hata nyinyi mnaotegemea kuingia kwenye ndoa, Mungu angapi? Mtakutana nayo. Si mmeamua kuwa wana wa Israeli na ndoa kwa sababu iliruhusiwa na nani? Na Mungu. Kwa lazima tuwafundishe. Kwa Wagalatia 5:22, msingi halisi wa ndoa na maisha ambayo wana wa Israeli wanatakiwa kuyaishi ili huyu Mungu aweze kujifunua katikati yao kwa kupitia nguvu ya Roho Mtakatifu. Yanasema hivi: lakini tunda la Roho ni upendo. Ili ni neno, ndiye Mungu mwenyewe, ndiye Kristo mwenyewe. Manake ile nguvu ya Roho Mtakatifu katika imani linatufundisha hivyo kwamba lakini tunda la Roho ni nini? Ni upendo. Tunda la Roho ni upendo. Kwa Roho mara nyingi inazalisha ina tunda lake. Kwa tunda ambalo linatakiwa liwemo kwenye roho yako we mwanandoa, mwana Israeli halisi, taifa jipya la Mungu, lazima uwe na ile tunda linaitwa upendo. Upendo ni maisha, watu wa Mungu. Unaelewa watu wa Mungu? Upendo ni maisha. Kwa hili taifa tuliolielezea, ili Mungu aweze kuwepo katikati, lazima ili tunda lisomeke. Kwa jitafakari kwenye ndoa yako, je, ili tunda lipo? Na kama alipo, jitahidi kwanza kulitafuta. Umenielewa? Na ukishalitafuta likionekana pale, ndo Mungu mwenyewe atakuwa ameingia ndani mwako. Manake hii ahadi ya Ibrahimu, Isaka na Yakobo utaona ikijidhihirisha katikati yenu, katikati yako. Sawa watu wa Mungu? Mmenielewa? Lakini tunda la Roho ni upendo. Tunda lingine ni furaha. Hili nalo ni tunda ambalo waaminio, taifa jipya, linatakiwa liwepo katikati yetu. Furaha. Tunda lingine linaitwa amani. Amani ni tunda. Haya matunda ni muhimu sana. Haya matunda yakiwepo katikati yetu, hakika tutamuona huyu Mungu kama taifa lake jipya likiwa na matokeo. Manake tuliokoka hatuna matokeo kwa sababu haya matunda ni adimu katikati yetu. Kwa hiyo Mungu anashindwa kuinuka na kujifunua katikati yetu kwa sababu haya matunda hayapo.
Manake Mungu kama Mungu yeye hayupo katikati yetu. Ndio maana hatuna nini? Matokeo. Tunda lingine watu wa Mungu linaitwa uvumilivu. Hili nalo ni tunda. Mmenielewa? Hili tunda mwijisi anacheka. Haya ni matunda. Mti wake ni Roho. Yanapandwa na Mungu. Na ndio Mungu mwenyewe. Yakikaa katikati yetu haya matunda, tutamwona Mungu akishuka. Kanisa la sasa linajiita ni taifa jipya la Mungu, halina haya matunda. Narudia tena, haya matunda ndio Mungu mwenyewe. Maanake watu wanajiita ni wana wa Israeli, lakini ukiwasoma tabia zao haziendani. Kwa hiyo ndoa yako, familia yako na maisha yako, ili liwe taifa jipya, lazima haya matunda yawepo. Tunda lingine linaitwa utu wema. Utu wema nalo ni tunda, andika. Nasikia hivi vitu ni muhimu sana watu wa Mungu. Tunataka mafanikio, tunakesha kwa maombi, hatuna matokeo kwa sababu tunakosa hivi vitu. Tunakosa hivi vitu. Hey Mungu, mimi nimeokoka, mimi ndo taifa lako. Ambaye mbona sikuoni? Mimi unioni, mbona nipo? Mimi sipo na wewe. Kwa nini haupo na mimi? Wewe sio mvumilivu. Hey. Utu wema hamna. Upendo hakuna. Furaha hakuna. Kila siku watu wana manunguniko. Na wakati sio asili yake Mungu. Maana yake chukua tafsiri ya haya maneno ya hili tunda. Maana yake ukiipata, maana yake ndio maisha halisi ya Mungu. Mimi ni watu wa Mungu. Yaani yeye Mungu anaishi katika upendo. Yeye ni wa furaha. Yeye ni wa amani muda wote. Kwa nini unakosa amani wewe? Na ni taifa jipya. Kwa nini? Kuna madhaifu. Uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu. Fadhili, uaminifu. Maanake hivi vitu, haya matunda yanatakiwa yakae katikati yetu. Sisi tunaosema tumeokoka. Sisi tunaosema tunamwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tunaongozwa na Roho Mtakatifu. Kama tutaongozwa na Roho Mtakatifu, lazima tuzalishe tunda kama hili. Kwa sababu yeye huyo Mungu na Roho yeye ni Roho. Kwa hiyo Roho, hili tunda ndio lilokuja katikati ya kwetu sisi likijidhihirisha. Jitafakari maisha hayo unayoyapitia, Mungu haonekani kwa sababu umekosa hivi vitu. Wanandoa hasa. Wanandoa hasa. Ndio maana nasema ujumbe wetu maisha mapya ya wanandoa. Leo wanandoa ndio mnazaliwa upya.
Amina.
Hey. Ningekuwa mimi niko huo upande na leo kaukumani kangu karohoni ningekatega ijaye kutokea leo. Leo. Yaani leo hata jirani asinitikise leo ningekuwa mimi. Kwa kaa vizuri hapo ulipo. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo watu wa Mungu, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili na uaminifu. Hivi vitu mnavyoviona vikikaa katikati ya familia, tutamwona Mungu akijifunua. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Mmenielewa? Mmenielewa? Upole kiasi. Upole?
Kiasi.
Upole? Hili nalo ni tunda. Jamani shaka. Mbona mmegeukana? Mmeelewaje wewe? Upole? Nao? Unajua usipokuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu, aka kaandiko unaweza kuwa unakaruka kwamba aka nisifundishe. Mimi leo nawafundisha. Kana maana kubwa sana. Ka upole?
Kiasi.
Upole?
Kiasi.
Upole?
Kiasi.
Unajua sisi tuliokoka tunaona kama kukemea kitu sio hatustahili. Hapana.
Ili kitu kiende kifike, kuna nyakati lazima tusimame, tufanyaje? Tukemee.
Mtume GK Mwansasu kutoka Hosana Ministry of All Nations, Homina.